Benki ya NBC inaendelea kuwa mfano wa kuchagiza maendeleo ya jamii inayotuzunguka hasa wakulima na wafugaji, kwani tunatambua na kuthamini sana mchango wao mkubwa katika kuendeleza uchumi wa nchi yetu na tunawapongeza sana kwa kazi nzuri. Tunajivunia kuwa sehemu ya kukuza na kuboresha mnyororo wa thamani wa wakulima na wafugaji, ikiwemo ufugaji na ukulima wa kisasa, kuongeza vipato na ajira katika uchumi wa nchi, vile vile kuongeza upatikanaji wa chakula au lishe itokanayo na ufugaji kwa kuwa na benki inayowajali wakulima na wafugaji na kuwapatia suluhu sahihi kulingana na mahitaji yao. Ndugu wanahabari, Benki ya NBC inaendelea kuunda bidhaa na huduma mbalimbali zinazolenga kuinua wakulima na wafugaji na hatimaye kuboresha ufanisi wao katika biashara zao. Kwa miaka 4 sasa, Benki ya NBC imekuwa ikitoa suluhisho mbalimbali katika sekta mbalimbali, hasa sekta ya kilimo mifugo, ikiambatana na elimu ya fedha na bima kwa wafugaji na wakulima, wakilinda mabadiliko ya tabia nchi na hasara zitokanazo na majanga mbalimbali. Miezi miwili iliyopita, Benki ya NBC ilibuni na kuanza kutoa huduma za kifedha kwa ajili ya jamii hii ya wafugaji, na tukawiwa kuongeza thamani ya bidhaa hii ili iweze kuwafikia wafugaji wengi zaidi wenye mahitaji mbalimbali. Hivyo basi tuliwiwa kutizama kwa karibu jamii ya wafugaji na kuja na suluhisho la kifedha mahususi kwa ajili yao iitwayo Wafugaji Account. Tukitambua kwamba changamoto za wakulima na wafugaji ni tofauti kulingana na mazingira yao na utofauti wa bidhaa hizi mbili sokoni. Na leo hii tunaungana rasmi na chama cha wafugaji kupitia mkataba wa mahusiano na kufungua fursa kwa wafugaji wote Tanzania kupitia viongozi wao kupata huduma za kifedha kupitia benki ya NBC. Ndugu wageni waalikwa, makubaliano haya ya leo yanamaanisha kuwa wafugaji na wale wote walio kwenye mnyororo wa thamani ya sekta ya mifugo nchini, aidha mteja mmoja mmoja au vikundi kama vyama vya wafugaji, wanaweza kupata huduma za kifedha kupitia benki ya NBC. Kupitia makubaliano haya, wafugaji sasa wanaweza kupata huduma za kibenki kwa gharama nafuu katika maendeleo ya biashara zao za mifugo. Wafugaji watakaojiunga na bidhaa hizi wataweza kufurahia faida zifuatazo. Moja, fungua akaunti bila ada ya awali, akaunti yenye uhai wa miezi 24 bila kufungwa, hakuna makato ya uendeshaji wa akaunti ya kila mwezi, kupata taarifa za akaunti bure, kuweka au kutoa fedha kiasi chochote wakati wowote, gharama nafuu za utoaji fedha, kadi ya NBC Visa itakayowezesha kutoa pesa kwenye ATM yoyote duniani yenye kukubali kadi ya Visa au kulipia huduma za mitandao na mashine za malipo madukani. Uhuru wa kuweka au kutoa pesa au kuangalia salio kupitia matawi ya benki ya NBC, mawakala wa NBC au ATM za NBC. Pia unaweza kufanya malipo na kutuma na kuhamisha fedha popote wakati wowote kutumia huduma za NBC Kiganjani. Pia faida nyingine ni kwamba kupata bima mbalimbali ikiwemo bima ya ufugaji na bima ya afya. Akaunti ya mfugaji ya NBC kwa vikundi au vyama vya wafugaji inaviwezesha kuweka fedha bila ada ya uendeshaji wa akaunti. Pamoja na haya, vikundi vitafaidika na moja, kupata kitabu cha hundi kwa gharama nafuu, hakuna gharama ya uendeshaji wa akaunti kila mwezi, gharama nafuu za utoaji fedha, inapatikana kwa fedha za Kitanzania au dola za Kimarekani, au uhuru wa kuweka na kutoa fedha wakati wowote, hakuna makato ya kuhamisha fedha na kulipa wakulima wenye akaunti ya NBC, na pia kupata taarifa za akaunti bure. Hizi ni baadhi ya faida za akaunti hii.
Na mimi naomba nitumie nafasi hii Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutulinda na kutufikisha siku ya leo. Ni siku ya kihistoria kwetu sisi kama Chama cha Wafugaji Tanzania kuja kusaini MOU na benki kongwe, benki imara Tanzania. Kwa kweli nikupongeze sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana ndugu zangu wa NBC kwa kukubali kuingia makubaliano na Chama cha Wafugaji. Hivi wafugaji kipindi cha nyuma ni kama watu walioachwa tu, lakini kupitia chama chao sasa hivi wafugaji mmeona, lakini ni watu ambao ni watu wazuri na ni watu wenye fedha. Kwa hiyo ni kuelimishwa tu. Kwa hiyo naomba niwaambie kuwa hamjapoteza. Ndugu zangu, tumeona kazi kubwa ambayo NBC mmefanya na taasisi zingine. Hata sasa hivi mnaona ligi yetu ya Tanzania imeboreka sana. Tunaamini mkono wa NBC kuwepo kule imesababisha pia ligi ya Tanzania kuboreka. Tunaamini kwa sababu sasa hivi tumeingia MOU na nyinyi, tunaamini wafugaji sasa wanakwenda kutajirika zaidi. Niwaombe wafugaji wote nchini sasa wafike kwenye matawi yote ya NBC popote alipo nchini Tanzania kwa ajili ya kupatiwa huduma. Kwa hiyo mimi sina mengi. Tukio hili kwetu sisi Chama cha Wafugaji kwa kweli ni tukio la kihistoria, ni tukio la faraja, ni tukio la furaha, kwa sababu wafugaji wetu sasa wanakwenda kupatiwa huduma ambazo wamekuwa wakizitafuta kwa muda mrefu.
Kwa majina naitwa Raymond Urasa, ni mkuu wa kitengo cha kilimo pamoja na ufugaji humo ndani pamoja na micro SME ya wateja wadogo wadogo na Islamic Banking. Ukiangalia na nchi yetu sisi, nchi nyingi ambazo zinaizunguka, hata nchi nyingi za huko Asia na maeneo mengine, wengi pia wanategemea nyama kutoka Tanzania. Kwa hiyo tunaamini sisi kwa mashirikiano ambayo tunayaweka leo na wenzetu wa Chama cha Wafugaji, Chama cha Wafugaji wanachama wao wataweza kufanya biashara yao ya mifugo, kwa maana ya kwamba wale wanahitaji kunenepesha sasa wanaweza wakapata virutubisho vinavyostahili kumnenepesha mfugo ndani ya muda mfupi. So mfugo nao ukimweka kwa muda mrefu, wanafikia kuna muda huo wanafikia kilo zikifika zinaanza kuporomoka tena. Anenepeshwe, ikifikia muda wake anaweza kwenda kuuza na anajipatia faida na biashara yake inakuwa. Lakini sambamba na hilo pia, kama nilivyosema pia pale awali kwamba uhitaji wa maziwa pia kwa nchi yetu ni mkubwa, na tunahitaji pia kuwasapoti wafugaji kwenye eneo hilo la kuhakikisha kwamba wanazalisha maziwa. Kwa kuzalisha maziwa, kuongeza wingi wa maziwa ambao wanazalisha. Kwa hiyo wanahitaji wapate mifugo bora ambayo inazalisha maziwa kwa wingi. Kwa hiyo kwa mashirikiano haya tunaamini wafugaji kote nchini kwa kushirikiana na NBC wanaweza wakapata mifugo iliyo bora inayowawezesha wao kuweza kupata kiwango kikubwa cha maziwa kwa siku, kwa mwezi, na kipato chao kikakua. Lakini jambo lingine ambalo tutaliangalia kama nilivyosema ni breeding. Breeding ni eneo ambalo tunahitaji wataalamu ambao watakuwa wanazalisha ng'ombe bora. Badala ya kwenda kuagiza nje ya nchi, tutalazimika kutumia dola kwenda kuagiza, kutafuta dola kuagiza nje ya nchi. Tukiwa na wataalamu hapa, benki kawawezesha wakaweza kuzalisha mbegu bora, basi manake tutapata mifugo iliyo bora ambayo pia itaweza kutusaidia kwenye upande wa nyama, lakini vile vile kwenye upande wa maziwa. Kwa hiyo mahusiano haya ni muhimu kama alivyozungumza katibu, kwa sisi sote benki tunaamini pamoja pia na chama cha wafugaji na wafugaji wote Tanzania. Kwa maana katibu alisema sasa kwa mkataba huu tunawakaribisha wafugaji wote kupitia matawi yetu yaliyoko nchi nzima, waende wafungue akaunti za wafugaji wapate huduma za kifedha kupitia matawi yetu ya NBC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.